Lily Anapika. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza ice cream kwa kutumia cake gel au cake improver. Kwanza utaweka maziwa nusu lita kwenye sufuria, alafu utachukua kijiko kile cha kulia chakula kama hiki na utapima vijiko 11 vya sukari, unaweza ukaongeza. Kisha utaweka maziwa ya unga, alafu utaweka corn flour kwenye kibakuli, alafu utaweka maji, kisha utachanganya kwenye maziwa yako na utawasha jiko, utakoroga bila kuacha mpaka mchanganyiko huu utakapochemka. Ukishachemka utauepua, na kwa jinsi ambavyo unakuwa unachemka utaona kwamba unaanza kuwa mzito, hautakuwa mzito sana. Sasa utaepua, ukishapoa utamimina kwenye chombo, alafu utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 3 hadi 4 au hata 5 kama freezer yako inafanya kazi kidogo. Kisha utachukua mchanganyiko huo utaweka kwenye bakuli, weka kwenye bakuli kubwa. Alafu utachukua cake gel au cake improver utaweka kwenye huu mchanganyiko, na utachukua mashine hii ya mkono, hand mixer, na utachanganya kwa muda wa dakika 15 hadi 20. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unazidi kuchanganya utaona mchanganyiko wako unaanza kupanda juu. Kwa nini tunatumia cake improver? Kwa sababu kazi ya cake improver ni kwamba ina improve, yani inasababisha, inafanya kama keki inakuwa na umbo zuri. Kwa hiyo ndio kitu kile kile ambacho inafanya kwenye hizi ice cream. Kwa hiyo kama unavyoona hii ndio ice cream yetu iko tayari, hata umbo lake na lenyewe linavutia. Na hapa tulikuwa tujaweka ladha, kwa hiyo nitagawa kwenye vyombo tofauti. Kwa hiyo mchanganyiko huu au ice cream hii unaweza ukaweka kwenye vile vikopo ukauza kuanzia shilingi 300 na bado ukapata faida. Unaweza ukaweka kwenye vikopo ukauza kuanzia lita 1 au shilingi 500 na bado ikakulipa, kwa sababu kutengeneza vyote hivi hautatumia zaidi ya shilingi 5,000. Kwa hiyo kisha weka ladha kwenye bakuli au kwenye ice cream yako, kwenye bakuli ambayo ina ice cream, tumia mashine ili kuweza kuchanganya. Hii inakuwa inafanya ile ladha inachanganyika vizuri. Kwa kwenye hii bakuli ya kwanza niliweka ladha ya strawberry, alafu nikaweka na rangi ya strawberry, rangi ya samani, rangi ya pink, alafu ile bakuli kubwa nikaweka ladha ya vanilla, na hii bakuli ndogo nikaweka ladha ya kahawa. Kwa hiyo hapa sasa ice cream ziko tayari, utapakia kwenye container zako, utaweka kwenye freezer kwa muda wa masaa 8 hadi 12, tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa au kwenda kuuza. Baada ya masaa 12 niliweka usiku mzima, ice cream ziko tayari. Kwa hiyo kwa jinsi vyovyote ambavyo utapaki, bado ice cream hii itakulipa, kwa sababu utengenezaji wake ni wa gharama ndogo na ice cream inatoka ikiwa ni tamu na ni nzuri. Na unaweza ukaweka ice cream hii kwenye freezer kwa muda hata wa miezi 3.